Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Hapa tunataka tumzungumzie Davido, Burna Boy, DIAMOND Platnumz, ukizingatia kwamba kwa sasa hivi huko Marekani bwana, ni kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize yuko Marekani kwenye tour yake ya Single Again, Single Boy Tour. Ni moja kati ya tour ambazo sasa hivi bwana Harmonize bado anaendelea kuzitumikia kwa sababu ameshazunguka katika miji kadhaa na kwa upande wa Marekani zimebakia show tatu tu, then baada ya hapo anadondoka Australia moja kwa moja. So Harmonize bwana yuko Marekani bado na anaendelea na tour yake ya Single Boy Tour, Single Boy World Tour, maana anazunguka almost duniani kote katika sehemu tofauti tofauti ambazo nimesha kuelezea mara kadhaa, kwa sababu akitoka Marekani anaenda Australia, anaenda Canada, anaenda Europe, then anarudi Africa. So ni tour ambayo anaenda sehemu tofauti tofauti, ndio maana ameita Single Boy World Tour, na hii ni kutokana na mafanikio ya ngoma yake ya Single Again. Sasa kuna haya matamasha ambayo yanafahamika kwa jina la Afro Nation Festival. Hiyo Afro Nation bwana, ambayo mwaka jana alienda Harmonize, sasa mwaka huu kutoka hapa Tanzania anaenda Diamond Platnumz, lakini tamasha hili linafanyika Marekani. Kwa hiyo huko bwana watakutana huko watakutana yaani huko watakutana Harmonize na Diamond Platnumz. Yani Diamond bwana atakutana na Harmonize huko Marekani maana Diamond naye pia amechaguliwa kwenda kuperform katika hii show ambayo inakwenda kwa jina la Afro Nation ambayo inafanyika huko Marekani. So kuna page tofauti tofauti hapa Bongo leo zimekuja kuposti kuhusiana na hilo swala la show hiyo au hiyo festival ambayo inafahamika kwa jina la Afro Nation, ambapo wasanii kadhaa huwa wanachaguliwa kutoka Afrika wanaenda kuperform huko Marekani. So hapa kuna page imeandika kwamba Diamond, Burna Boy na Davido kuhusishwa kwenye jukwaa moja huko Marekani, ambapo ni kwamba hapa kuna page imeandika kwamba Diamond Platnumz, Davido, Burna Boy na wasanii wengine wanatarajiwa kutumbuiza kwenye tamasha la Afro Nation litakalofanyika mnamo tarehe 19 mpaka tarehe 20 mwaka huu huko nchini Marekani. Umeona? So wasanii wengine waliochaguliwa kwenye tamasha hilo kutoka Marekani ni pamoja na Maphorisa, Lato pamoja na P Square na wengineo kibao. Sasa ngoja nikutajie wasanii ambao wamechaguliwa hapa. Ni kwamba hapa bwana kuna Naira Marley kutoka Nigeria, kuna Taisi, kuna Daju, kuna Skills Bang, kuna Diamond Platnumz, kuna Stonebwoy, kuna Victory, kuna Libensa, kuna Nasi Ebo Riley, kuna DJ Maphorisa, huyu ni kutoka South Africa. Upande wa Amapiano stage kutakuwa na DJ Maphorisa, kutakuwa kuna Burna Boy, Davido, Kiss Daniel, Lato, Masego, P Square, Coi Leray, kutakuwa kuna Major League DJs, kuna Focalistic, kuna DBN Gogo, kuna Kamo Mphela, kuna Musa Keys, kuna Mr Jazike, kuna DJ Moma, Shasha, Taylor, Two Brownies, TXC na wengine kibao. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile kutakuwa na additional event kama vile block party, comedy show, talk and plan and pens. Kutakuwa kuna Motown special na vitu vingine kibao katika hilo tamasha ambalo linafanyika Agasti mwaka huu hapa 2023 huko Marekani. Tamasha linakwenda kwa jina la Afro Nation Festival na wasanii ni hao niliokutajia na wengine wengi tu watakuwepo, lakini ndo hivyo mambo jinsi yalivyo. Lakini ile invitation officially kwa Harmonize kwa mwaka huu hajawekwa katika hili tamasha, kwa sababu naona kabisa kwamba kutoka Afrika Mashariki huwaga wanachukuaga msanii mmoja mmoja kila mwaka. So kwa miaka kama miwili hivi nyuma Konde alikuwa anahusika. Sasa this time bwana amechukuliwa tena Diamond kwa mara nyingine. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na huko mitandaoni watu wengi sana wamekuja wameripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Davido Diamond Platnumz kwenye jukwaa moja la Afro Nation litakalofanyika Agosti 19 mwaka huu huko Marekani. Page nyingine hapo akaja akaandika kwamba bwana, hapo ndipo maji na mafuta yatakapotengana. Mkubwa anaenda na wakubwa wenzake huko duniani, alafu sisi wadogo tunabaki tunaendelea hapa hapana mabango kwanza. Umeona eh? Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Davido, Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz kwenye jukwaa moja Afro Nation huko Marekani litakalofanyika tarehe 19 mpaka tarehe 20 Agasti mwaka huu hapa 2023.
Umeona bwana, ngoja tucheki hapa comment zinazungumzaje kuhusiana na hili. Kuna mtu mmoja anasema bwana, sijui anaenda kuimba nyimbo gani sasa, ndo tatizo hilo. Watu wanajiuliza hivyo kwamba DIAMOND akienda huko kwenye jukwaa hilo la Afro Nation ataimba nyimbo gani? Ana ngoma ambazo zinaweza zikafanya vizuri tu kimataifa kama African Beauty na nyingine kibao. So of course hawezi akakosa ngoma za kuimba bwana. DIAMOND ana ngoma nyingi sana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba huu hapa ndipo maji atakapotengana na mafuta. Simba ni mmoja tu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba our brother, endelea, nenda katuwakilishe. Kuna mtu amesema kwamba DIAMOND kawekwa kwa wale upande wa mchana bwana, na watu wa usiku. Huwa amesema kwamba DIAMOND amewekwa kwenye upande wa mchana kweupe kwenye jua la utosi. Ya, ukiangalia vizuri, ukizoom hii post ambayo imepostiwa na Afro Nation wenyewe ni kwamba kuna majina hapa yamewekwa kwa herufi ndogo ndogo, sawa? Alafu kuna majina mengine yamewekwa kwa herufi kubwa. Majina ambayo yamewekwa kwa herufi ndogo ndogo ndo hayo akina Naira Marley, DIAMOND Platnumz, Victory, Stone Boy, Maphorisa, Major League, Focalistic na wengine kibao. Lakini kuna majina pia ambayo yamewekwa kwa herufi kubwa, ambapo kuna jina la kwanza kabisa ni Burna Boy na Davido, nadhani hao ndo watakao perform usiku. Alafu kuna Ivory Rinox, Kari Lorey, Kiss Daniel, Lato Masego pamoja na P Square ndio watakao perform usiku kwa mujibu wa wadau, huku katika comment wamekuja kuandika hivyo. Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema yule namba moja wenu yuko wapi? Anauliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona hawajamweka Konde Boy jamani, imekuwaje? Huyu alikuwa hajajua kwamba Konde Boy alishaenda miaka kadhaa iliyopita. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sasa tunasubiri ngoma mpya vyuma vya maana kutoka kwa Simba ili akawasumbue. Sasa nitatoka hadi za kimataifa. Umeona wameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukiangalia tu walivyoandika majina ya wasanii chipukizi watakaofanya show mchana kweupe, unaelewa kabisa kwamba DIAMOND ni mmojawapo. Haki ya Mungu, wabongo bwana hawana dogo. Ni kitu kizuri DIAMOND kuchaguliwa, lakini wabongo lazima wamkandie tu. Wameangalia tu pale, ameona jina lake limeandikwa dogo dogo, basi wanasema kwamba atafanya show mchana kweupe, alafu wasanii wakubwa watafanya show usiku, akiwemo Davido, Burna Boy na P Square, wakina Kiss Daniel watafanya show zao usiku, tofauti na Mondi wanadai kwamba atafanya show mchana kweupe. Mambo hayo. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba kwenye A-list ya lineup ya hao wasanii DIAMOND kiukweli ni msindikizaji. Watu wameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana DIAMOND mbona jina lake limeandikwa dogo dogo? Huyo anaitwa Hosea_Cars ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.